إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Islam, baada ya himdi na khutbatil haja, naihusia nafsi yangu na kuhusia enyi ndugu zangu Islam katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyatekeleza yale aliyoyaamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na pia vile vile kukomeka na kukatazika kutokamana na yale aliyoyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Na hii ndiyo maana halisi ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ambao kwamba watajishindia pepo za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufaulu. Ndugu Islam, Jumaa ya leo ni Tasua, ni tarehe 9 katika mwezi mtukufu wa Al-Muharram, Shahrullahi Al-Muharram. Kwa hivyo ina maana kesho biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni Ashura, tarehe 10 ya mwezi mtukufu wa Al-Muharram ala sahih, yaum Ashura. Kwa hivyo ndugu Islam, khutba yetu ya leo tutaelezea kuhusiana yale ambayo kwamba yanafungamana na Ashura, siku ya Ashura tarehe 10 ya mwezi mtukufu wa Al-Muharram, na pia vile vile kutaja na kuielezea saumu yake na ahkam zake. Ndugu Islam, katika yaum Ashura, siku ya Ashura tarehe 10 ya mwezi mtukufu wa Al-Muharram, ni siku ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi ndani yake kuifunga siku hiyo. Fi sahihain an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal ma ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam sama yawman yatlubu fadlahu ala al-ayami illa hadha al-yawma wala shahran illa hadha ash-shahr. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma katika hadithi aliyoipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim rahimahumallahu ta'ala, anasema Ibn Abbas kuwa sikuwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiifunga siku kwa malengo ya kutafuta fadhila ya siku ile ambayo kwamba yuifunga ndani yake zaidi ya siku hii ya Ashura, Ashir al-Muharram, tarehe 10 ya mwezi mtukufu wa al-Muharram. Kadhalika pia vile vile akasema wala shahran, wala sikuwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiufunga mwezi kwa ajili ya kutafuta fadhila zake na kwa ajili ya kutafuta wema ambao kwamba upatikana ndani ya mwezi ule, illa hadha shahr, yani shahra Ramadhan, isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo ndugu Islam, katika siku ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga ndani yake na akakokoteza funga yake na alikuwa akijitahidi kuifunga siku hiyo kwa ajili ya kutafuta fadhila za siku hiyo, ni yauma Ashura, ni tarehe 10 ya mwezi mtukufu wa Al-Muharram, ni siku ya kesho. Kadhalika pia vile vile ndugu zangu Islam, katika hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu anhu asema anna rajulan sala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an siyam yaumi Ashura, Kuna bwana mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na funga ya Ashura, funga ya tarehe 10 katika mwezi mtukufu wa Al-Muharram. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akajibu na kusema, malipo ya funga ya Ashura, ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu, kuwa natarajia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule ambaye kwamba atafunga yauma Ashura itakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yake madogo madogo yaliyotangulia ya mwaka uliotangulia. Kwa hivyo ndugu Islam, hii ndio somo ya Ashura na malipo yake. Ni somo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alidumu juu yake na kuihimiza na pia vile vile kukokoteza kuifunga somo hiyo. Na malipo yake, Muislamu anapofunga atasamehewa madhambi ya mwaka uliotangulia, madhambi yake madogo madogo aliyoyafanya katika mwaka uliotangulia. Kwa hivyo ndugu Islam, somo hii ni somo yenye utukufu mkubwa na ni funga ya kipekee. Ni somo kubwa baada ya somo ya yaumi Arafa, baada ya ile funga ya siku ya Arafa, funga ambayo kwamba inakuwa ni sababu ya Muislamu kusamehewa madhambi yake yaliyotangulia ya mwaka uliotangulia na mwaka unaokuja. Baada ya funga hii ni funga ya Ashura, siyam yaumi Ashura. Kwa utukufu wa funga hii, Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah katika Lataif Al-Ma'arif amesema kuwa baadhi ya salafu saleh kama Ibn Abbas radhiyallahu anhuma na Abi Ishaq As-Sabi'i, kadhalika na al-Imam Az-Zuhri rahimahumullahu ta'ala, asema walikuwa wakiifunga Ashura katika safari. Al-Imam Az-Zuhri rahimahullah alikuwa akiifunga siku ya Ashura katika safari zake. Akaulizwa kwa nini wafunga Ashura katika safari? Na katika safari Muislamu amepewa ruksa ya kula, amepewa ruksa ya kula. Akasema rahimahullah, fa inna Ramadan lahu iddatun min ayamin ukhar wa Ashura yafut. Asema hakika Ramadhani ina mbadala. Mtu anaposhindwa kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya safari ama kwa ajili ya maradhi na ugonjwa na sababu nyingine, basi kuna mbadala, atalipa masiku mengine yanayofuatia baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini akasema wa Ashurau, na funga ya Ashura yafut, inapopita wakati wake basi Muislamu hawezi kuilipa na kufanya qadha. Ndio maana baadhi ya salafu saleh walikuwa wakidumu na funga hii hata katika safari zao. Ndugu Muislam, masala yanayofuata, asili ya funga hii ya Ashura na chimbuko lake imekuja katika Sahihain, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha asema, kanat Quraishun tasumu yaum Ashura, walikuwa Makureish wakiifunga siku ya Ashura fil jahiliya, katika zama za ujahilia. Kwa hivyo somo hii ni somo ya kale na ni somo ya kitambo, toka zama za ujahilia Makureish walikuwa wakiifunga funga hii ya Ashura. Asema Aisha radhiyallahu anha, wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumuhu, na pia vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga pamoja na watu wa jahilia siku hii ya Ashura, tarehe 10 ya mwezi mtukufu wa Al-Muharram. Asema radhiyallahu anha, falamma hajara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila al-Madina samahu wa amara bisiyami. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipogura kutoka Makka kuelekea Madina akaendelea kuifunga. Ina maana wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala ulilikiri jambo hili, japokuwa jambo hili lilikuwa kilifanya watu wa jahilia, lakini wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala haukumkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina maana ulilikiri jambo hili, ndio maana Mtume akaendelea nalo mpaka alipofika Madina akafunga. Wa amara bisiyamihi, akaamrisha maswahaba pia waifunge siku hii. Kwa hivyo Mtume alipofika Madina siku hii aliifunga, kadhalika pia vile vile akawaamrisha maswahaba waifunge siku hii ya Ashura tarehe 10 ya mwezi mtukufu wa Al-Muharram. Asema radiyallahu anha Aisha radiyallahu anha, falamma furidha shahru Ramadhan tarakahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipofaradhishwa juu yake na kwa umma wake somu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tarakahu, akaacha kufunga. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man shaa samahu wa man shaa tarakahu. Baada ya kufaradhishwa Ramadhani, anayetaka kufunga Ashura afunge Na yule ambaye kwamba hataki kufunga basi yuweza kuiacha, ina maana sio lazima tena baada ya kufaradhishwa somu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ndugu Waislamu, somo ya Ashura ni somo ya zamani, ni somo ambayo kwamba walikuwa wakiifunga watu wa jahilia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga nao. Na wanachuoni wametaja sababu kwa nini watu wa jahilia walikuwa wakiifunga siku ya Ashura. Baadhi ya wanachuoni wasema kuwa somo hii ya Ashura ahlul jahiliya, watu wa jahilia, akhadhuhu min ahli alkitab, waliichukua somo hii kutoka kwa ahlul kitab. Somo hii watu wa jahilia waliichukua kutoka kwa Mayahudi. Hii ni kauli. Na baadhi ya wanachuoni wakasema watu wa jahilia walikuwa wakifunga siku ya Ashura kwa sababu gani? Ni kuwa kulikuja kutokezea ukame na wakati wa njaa, ukame ambao kwamba wengi katika watu walikufa. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuondoa msimu huu na kuondoa ukame huo na njaa, watu wa jahilia wakaifunga siku ya Ashura shukran lillahi azza wa jalla, kwa ajili ya kumshukuru Allah azza wa jalla. Hii pia ni sababu wametaja baadhi ya wanachuoni. Na sababu nyingine ambayo kwamba wameitaja baadhi ya wanachuoni kama alivyonukuu al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah fi al-Fath, asema katika sababu ambazo kwamba zatajwa ni kuwa watu wa jahilia walifanya dhambi, dhambi kubwa, dhambi ambalo kwamba liliwakera katika nafsi zao, dhambi ambalo kwamba lilikuwa ni kubwa katika nafsi zao, wakaelekezwa wafunge ili Allah subhanahu wa ta'ala apate kuwasamehe, kama alivyoulizwa Ikrima ibn Abi Jahl radhiyallahu anhu, kwa nini watu wa jahilia waliifunga siku ya Ashura? Akasema athnabat Quraishu dhanban, athnabat Quraishun dhanban, Makureshi walifanya dhambi, waliichuma dhambi. Fa'adhamu fi sudurihim au fa'adhuma fi sudurihim, dhambi ile ikawa ni kubwa katika vifua vyao. Faqila lahum, wakaambiwa sumu Ashura yukaffir lakum, fungeni siku ya Ashura itakuwa ni sababu ya kusamehewa dhambi yenu. Wakafunga. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya sababu ambazo kwamba wamezitaja wanachuoni, sababu zilizowafanya watu wa jahilia kufunga siku ya Ashura. Sababu ni hizi tatu. Kadhalika pia vile vile ndugu zangu Waislamu, katika yale yenye kuonesha utukufu wa funga hii na asili ya funga hii, An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma yasema, lamma hajara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila al-Madina, pindi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipogura kutoka Makka kuelekea Madina, raa al-yahuda tasumu yauma Ashura, aliwaona Mayahudi wanafunga siku ya Ashura. Mtume alifika Madina, akaketi Madina kwa kipindi fulani, ukaja wakati ambao kwamba Mayahudi walifunga ndani yake siku ya Ashura. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaona Mayahudi wanafunga, faqala, akasema, ma hadha, hii ni siku gani ambayo kwamba naona mwafunga ndani yake? Faqalu, Mayahudi wakasema, hadha yaumun salihun, hii ni siku njema, ni siku bora na ni siku tukufu. Kwa ajili gani? Hadha yaumun, ni siku ambayo kwamba najja Allahu azza wa jalla fihi bani Israila min aduwihim, ni siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwaokoa Banu Israil kutokamana na adui yao Firaun na jamaa zake. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwokoa Musa na jamaa zake na kumwangamiza Firaun na jamaa zake, fasamahu Musa shukran lillahi azza wa jalla, Musa akaifunga kwa ajili ya kumshukuru Allah azza wa jalla. Ndio maana sisi twafunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia maneno haya, fasamahu, akafunga, wa amara bisiyamihi, na pia vile vile akaamrisha kufunga. Na kadhalika akawaambia Mayahudi, nahnu haqu bi Musa minkum, sisi tuna haki kwa Musa hata kuliko nyinyi, sisi ni watu wa karibu wa Musa hata kuliko nyinyi. Akafunga Mtume na pia vile vile akawaamrisha maswahaba wake kufunga. Wanachuoni wasema katika hadithi hii ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam saumu hii ameipokea kutoka kwa Musa alayhi salatu wassalam. Ama saumu hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikokoteza watu kufunga baada ya kusikia Musa alayhi salatu wassalam kuwa aliifunga saumu hii kwa ajili ya kumshukuru Allah azza wa jalla. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ndio saumu ya Ashura na historia yake fupi. Ni saumu ambayo kwamba ilikuwa toka zama za kitambo. Ni saumu ambayo kwamba watu wa jahilia waliifunga.
Kadhalika pia vile vile Mayahudi wakaifunga na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaithibitisha kwa wahi. Lakini ulipokuja mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema anaitaka atafunga na anaitaka ataacha kufunga. Kwa hivyo hii ni historia fupi ya funga ya Ashura. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Islam, tumeona katika khutba yetu ya kwanza funga ya Ashura na maelezo yake na chimbuko lake. Kadhalika pia vile vile tumetaja utukufu wa kuifunga siku ya Ashura. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kuhusiana na funga ya Ashura akasema, ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu, kuwa natarajia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa atakayefunga siku ya Ashura inakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yake madogo madogo aliyoyatenda ya mwaka uliotangulia. Na hii ni somo ambayo kwamba Mtume alidumu nayo, na pia vile vile Mtume akaikokoteza, na pia vile vile tumeona baadhi ya waja wema walikuwa wakiifunga mpaka katika safari, kama vile Ibn Abbas na Abi Ishaq as-Sabi'i, kadhalika pia vile vile na al-Imam Az-Zuhri. Al-Imam Az-Zuhri alipoulizwa akasema kuwa Ashura ikipita ishapita, lakini Ramadhani ina mbadala, ndio maana ikawa wafunga katika safari. Ndugu Islam, wanachuoni wanasema kuwa siyam yaumi Ashura darajat, kuwa kuifunga siku ya Ashura ni funga ambayo kwamba ina daraja na viwango. Daraja ya chini kabisa ni Muislamu kuifunga Ashura peke yake, siyam al-yawm al-ashir faqat, ni kuifunga ile siku ya Ashura peke yake, na ni jambo ambalo kwamba lapendekezwa tena biduni al-karaha, kinyume na wanavyosema baadhi ya wanachuoni. Baadhi ya wanachuoni wanaonelea kuwa mtu kuifunga Ashura peke yake kuna karaha fulani ndani yake, kwa kuwa Mayahudi pia wanaifunga siku hii na kuitukuza siku hii, lakini ala sahih yustahabu biduni al-karaha, yapendekezwa kuifunga Ashura, na hii ni daraja ya chini kabisa, kuifunga pasipo na karaha, ile siku peke yake, siku ya 10 katika mwezi mtukufu wa Al-Muharram. Hii ni daraja ya chini zaidi. Daraja inayofuatia ndugu zangu Waislamu ni Muislamu kuitanguliza siku ya 9 akaunganisha na siku ya 10. Kama hii leo tumesema ni Tasua, Muislamu kufunga Tasua na Ashura, akafunga 9 na 10. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezewa kuwa Mayahudi siku hii wanaitukuza mno, wanaitukuza sana, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la in kana al-amu al-muqbilu sumna insha Allahu al-yawm at-tasi', unapokuja mwaka ujao insha Allah tutafunga na siku ya 9, tutafunga 9 na 10. Lakini mwaka unaofuatia haukufika isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki. Kwa hivyo wanachuoni wakasema hii yapendekezwa, na ama hadithi hii yaonesha mapendekezo Muislamu kufunga 9 na 10. Kwa hivyo hii ni daraja inayofuatia, kufunga 9 na 10. Kadhalika ndugu zangu Waislamu, daraja ya juu zaidi, wanachuoni wasema daraja ya juu zaidi ni Muislamu kufunga 9 na 10 na 11 ya mwezi mtukufu wa Al-Muharram. Maana mwenye kufunga siku 3 sio sawasawa na mwenye kufunga siku 2, na mwenye kufunga siku 2 sio sawasawa na mwenye kufunga siku 1. Kwa hivyo daraja ya juu kabisa ya yaum Ashura ni Muislamu kufunga Tasua na Ashura na Al-Hadi Ashar, tarehe 9 ambayo kwamba ni Jumaa ya leo, na pia vile vile kufunga tarehe 10 ambayo kwamba ni siku ya kesho, na tarehe 11 siku ya keshokutwa, siku ya Jumapili. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizi ni darajat siyam yaumi Ashura, ni daraja za kufunga saumu hii ya Ashura. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidini kufunga saumu hii ya Ashura. Kila mmoja miongoni mwetu sisi ana madhambi, ana madhambi makubwa makubwa na ana madhambi madogo madogo, na yotarajia msamaha na yotarajia rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika sababu za kufutiwa madhambi yako, madhambi uliyofanya katika mwaka uliotangulia, madhambi yako madogo madogo, ni kufunga yauma Ashura, ni kufunga siku ya Ashura, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu, natarajia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule ambaye kwamba atafunga siku ya Ashura atasamehewa madhambi yake madogo madogo ya mwaka uliotangulia. Kadhalika pia vile vile ndugu zangu Waislamu, tukimalizia khutba yetu, Natahadharisha kutokamana na yale ambayo kwamba yanafanywa na baadhi ya ndugu katika Waislamu, ama yanafanywa na baadhi ya watu wapotofu na watu wa batil kama vile Rafidha na wengineo katika siku ya Ashura. Ndugu Waislam, siku ya Ashura sio siku ya kuomboleza wala sio siku ya huzuni. Jambo pekee ambalo kwamba tumewekewa ndani ya Ashura ni siyam yaumi Ashura, ni kufunga siku ya Ashura, wala si kusherekea ama kuhuzunika ama kupamba nyumba na kupika vyakula vizuri vizuri vitamu vitamu, na watu kuvaa nguo nzuri, watu kuoga na kujipamba, na wanawake kujipodoa na kufanya mambo kama haya. Mambo kama haya ni mambo ambayo kwamba hayajapokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Bali Sheikhul Islam rahimahullah wa Mufti al-Anam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah asema kullu ma yurwa 'ani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi yawmi Ashura min ghairi sawmihi fahuwa kadhibun. Chochote ambacho kwamba kimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasemekana kuwa kimetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ya Ashura kando na kufunga, fahuwa kadhibun, basi ni jambo la uongo, ni hadithi ya uongo aliyotungiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ni hadithi ambayo kwamba haifai kuelekewa na kufanyiwa kazi. Jambo pekee ambalo kwamba limethibiti katika yaumu Ashura ni siyama Ashura, ni Muislamu kuifunga siku ya Ashura kama tulivyoona katika khutba ya kwanza. Kwa hivyo chochote ambacho kwamba kitasimuliwa kando na siyam katika siku ya Ashura fa huwa kadhibun, kama vile kuhuzunika, kusherekea, kuipamba nyumba, kuwapatia watoto zawadi, kuwapatia watoto pesa, kupika vyakula vizuri na kuvaa nguo nzuri, na watu wakazipaka nywele zao rangi, wanawake wakapaka hinna. Haya ni mambo ambayo kwamba hayajathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika ni jambo la kuichukulia siku ya Ashura kuwa ni yaum maatam, ni siku ya matanga na ni siku ya kuomboleza na ni siku ya kuonesha huzuni kama wanavyofanya Rafidha, Shi'atu Shaitan. Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah katika Lataif al-Ma'arif akieleza uzushi huu wa marafidha, Shi'atu Shaitani, ilipote la shetani, ule uzushi wa kudhihirisha huzuni na kuwalaani maswahaba na kusikitika eti na kifo cha mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Hussein. Asema rahimahullah, amma ittikhadhuhu, ama kule kuichukulia siku hii ya Ashura, kuichukulia ma'taman kama tafaaluhu ar-rafidhatu, kama wanavyofanya marafidha, liajli qatli al-Husayn ibn Ali radhiyallahu anhu fihi, kwa ajili ya kule kuuawa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ni mtoto wa Ali al-Hussein radhiyallahu anhu, kule kuuawa katika siku hii. Kweli mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuawa dhulman, na hakuna aliyefurahika na kifo chake. Kila mmoja katika Waislamu katika Ahlisunna anakiri kuwa kuuawa ni dhulman, lakini hamna jambo la kuhuzunika ndani yake, hamna dini ya kuhuzunika na kuonesha huzuni kwa kuuawa mtu katika Waislamu. Asema sasa kulichukulia jambo hili na kuichukulia siku ya Ashura kuwa ni yaum matam, ni siku ya kuomboleza na kuonesha huzuni ndani yake. Asema fahuwa min amali man dhalla sa'yuhu fil hayati dunya wa huwa yahsabu annahu yuhsinu sun'a. Hichi ni kitendo cha yule ambaye kwamba matendo yake yameambulia patupu, amejichokesha, akafanya kazi nzito, akafanya kazi kubwa pasipo na kupata malipo yoyote, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qul hal yunabbiukum bil akhsarina a'malan alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ndio hawa marafidha wanajipiga piga na kujikatakata na kukata nguo zao na kuwalaani maswahaba na kuwalaani wale waliomuua Hussein siku hii ya Ashura. Hili ni jambo na ni kitendo cha yule ambaye kwamba matendo yake yameambulia patupu, matendo yake hayana thawabu yoyote ndani yake. Sababu gani? Ni tendo ambalo kwamba liko khilafu sunna, lenda kinyume na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa huwa min amali man dhalla sa'yuhu fil hayati dunya wa huwa yahsabu annahu yuhsinu sun'a. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, huu ni uzushi ambao kwamba wanaofanya Rafidha. Waislamu lazima watahadharishane kutokamana na uzushi huu wa kudhihirisha huzuni na kudhihirisha matanga katika siku ya Ashura. Siku ya Ashura sio siku ya huzuni wala sio siku ya matanga, ni siku ambayo kwamba Muislamu afaa afunge kama alivyokuwa akifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake. Kadhalika sema rahimahullah akielezea uzushi huu ambao kwamba wanaofanya hawa Rafidha, walam ya'murillahu wala rasuluhu biittikhadhi ayami masaibil anbiya'i wa mautihim mataman fakaifa biman kana dunahum. Wala Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake hawajaamrisha watu kuzichukulia zile siku ambazo kwamba mitume walipata misiba, Wakapata mabalaa, wakapata matatizo, na zile siku ambazo kwamba mitume wamekufa ndani yake kuzichukulia kuwa ni siku za matanga na ni siku za kuomboleza na ni siku za kuonesha huzuni. Asema rahimahullah, fa kaifa biman kana dunahum. Asa ikiwa mitume tujaambiwa watu kuonesha huzuni na ama kuweka siku maalum kwa ajili ya kuonesha huzuni katika vifo vyao, fa kaifa biman kana dunahum. Asa kivipi wale ambao kwamba wana daraja za chini ya mitume? Kivipi tuonesha huzuni katika vifo vyao, ama tuweka siku maalumu kwa ajili ya kuonesha huzuni na kufanya matanga kwa ajili ya vifo vya wale ambao kwamba ni chini ya mitume? Kama ni mitume, jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake hawajalieka. Asa fa kaifa biman kana dunahum. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, naitahadharisha nafsi yangu na kuwatahadharisha nyinyi ndugu zangu Waislamu kutokamana na uzushi huu wa Rafidha, Shi'atu Shaitan, sababatu sahaba, watu wenye kuwatukana maswahaba na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, kadhalika pia vile vile na kumtuhumu mke wa mtume sallallahu alaihi wasallam Aisha na wake zake. Muislamu watahadhari na maandamano yao, Muislamu watahadhari na mazefe yao ambayo kwamba wataifanya siku ya kesho, wataifanya siku ya kesho. Huu ni uzushi na ni matendo ya wale ambao kwamba dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna yuhsinuna sun'a. Kwa hivyo ndugu Muislam, tahadhari na uzushi huu wa Rafidha, uzushi wa kuonesha huzuni katika siku ya Ashura, uzushi wa kusimamisha matanga katika siku kama hii ni jambo ambalo kwamba hamna katika Uislamu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, laysa minna man daraba alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bid'wa aljahiliya. Sio miongoni mwetu sisi yule ambaye kwamba wakati wa matanga ama wakati wa kuomboleza analia kwa kukatakata nguo zake na kwa kupiga fujo na kujikwangura katika nyuso zake na kufanya mambo ambayo kwamba inaenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na kulingania ulinganizi wa jahilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laysa minna, si katika sisi, hayuko katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake na wafuasi wake. Kwa hivyo ndugu Muislam, tahadhari na uzushi huu wa Shi'atu Shaitan, Rafidha, sababatu sahaba, mashia ambao kwamba wanawatukana na kuwalaani wakeze mtume na kuwakufurisha wakeze mtume na maswahaba wa mtume sallallahu.